Kama moja ya watu ambao wapo kabisa kwenye klabu ya Yanga, ushindi wa leo unaochukuliaje?
Ushindi huu kama nilivyokueleza awali ya siku ulionipigia juzi, nilikwambia kwamba Yanga ni timu kubwa. Yanga ni timu ambayo si ya kusema inapata matokeo sehemu moja, na Yanga inachukua kuwa funzo kwa timu zingine ambazo zinashiriki kwenye mashindano haya, hususan kutoka hapa Tanzania, ya kwamba sio tu ufanye figisu figisu au sio tu mpaka ushinde kwenye uwanja wa nyumbani tu peke yake, unatakiwa ushinde kwenye game muhimu, tena away. Ni kwamba sisi Yanga tunacheza mpira tunaupiga mwingi, na kama ulivyoona mpira tumecheza na ushindi tumepata, na hilo ni la kujifunza kwa wengine. Umeona, nadhani wewe mpira umeuona na umeona jinsi gani ambavyo tumepambana kuweza kupata matokeo, na mwisho wa siku tumeibuka videdea. Ile ni ligi ya mabingwa na sisi ni mabingwa na tumeonyesha ubingwa wetu kwenye ligi hiyo.
Kushinda kwa leo ni kwa maana kwamba ni ubora wa klabu ya Yanga ama ni udhaifu wa wapinzani wenu?
Siku zote kwenye mpira wa miguu one chance one goal, ama naweza nikasema unatumia makosa ambayo mwenzako anayafanya, na endapo utayatumia vizuri ndio utaonyesha kwamba ubora wako upo kiasi gani, na yule ambaye atakayekuwa amefungwa basi tambua hawezi kuitwa bora ikiwa yeye amekosa opportunity hiyo. Maana yake timu iliyokuwa imeibuka na ushindi ndio timu bora zaidi, na ndio maana kukawa na watu ambao wanapewa ubingwa. Sio kwamba zile timu zingine ni kwamba wamecheza vibaya au hawajui kucheza ama si dhaifu ama inayoshinda sio kwamba ni dhaifu, ni kwamba timu moja imeweza kutumia madhaifu ya wenzake, umeona bwana, kuweza kupata ushindi. Na sisi Yanga kama tulivyojikamilisha kama siku zote, ni watu wa kujipigia timu kama hizo. Kama unavyoona wenyewe tuna mipango ya kuchukua makombe yote ya ndani, tukianza na Ngao ya Jamii ambayo tumeichukua, tutachukua kombe ya ligi, Mapinduzi, FA pamoja na tutafika mbali zaidi kwenye kombe la shirikisho. Ni kuahidi hilo, tutafika mbali kwenye kombe la shirikisho.
Tofauti ya mechi ya leo na mechi zilizopita za kimataifa kwa maana ya CAF ni kwamba hapakuwa na maneno mengi, kwamba hamjaanzisha zile kauli mbiu tofauti kama vile iwe mvua au jua. Unahisi kutokuwa na maneno mengi kuelekea kwenye mechi hii ndio sababu ya nyinyi kufanya mpate ushindi wa leo?
Mimi sidhani kama hilo ndo ambalo limeweza kutufanya sisi tuweze kupata ushindi. Ni Mungu tu pekee kwanza ndo anayeweza kuamua lake analolitaka, na ameweza kuamua Yanga ipate ushindi, basi tumepata. Na mbali na hivyo pia sisi wenyewe tumeamua kujitoa. Sidhani kama hizo kauli zinacheza mpira, sidhani.
Kulikuwa kuna taarifa zinasema kwamba kocha Nabi amewekewa mechi ya mwisho, kwa maana kwamba leo klabu ya Yanga kama ingefungwa Nabi angeondoka.
Ila kikubwa
Vipi taarifa kamili inaendeleaje, kwamba anaendelea kusalia kwenye klabu ya Yanga ama ndo vile anafikiriwa kocha mwingine?
hayo ni maneno tetesi za watu ambao wasioipenda Yanga. Nabi ni kocha mkubwa mwenye UEFA Pro bana, sikufichi, hakuna kocha yeyote Tanzania hii anayeweza kufikia uwezo aliokuwa nao kocha Nasreddine Nabi. Nasreddine Nabi ana uwezo wa kuifundisha Barcelona ya kule Ulaya, Real de Madrid, Bayern Munich, Paris Saint-Germain, timu kama Manchester United, Man City. Yule analingana kina Pep Guardiola bwana. Unajua watu hawajui ana UEFA Pro. UEFA yani ana leseni kubwa ya mpira wa miguu kiasi kwamba anaweza kufundisha timu yoyote ambayo itakayomhitaji kwa wakati huo duniani kote. Kwa hiyo watu watambue kwamba kumwacha Nasreddine Nabi si kirahisi kama wanavyofikiria. Kocha ambaye ameweza kuchukua makombe matatu kwa wakati mmoja, back to back makombe matatu, labda unataka nini tena kwenye anakuvusha makundi shirikisho, kuna nini tena unataka? Bado tunataka nini? Nasreddine Nabi ni kocha mkubwa, kocha ambaye hatuwezi, hizo ni tetesi za watu wasioipenda. Kila mtu abaki na kwake, apambanie jambo lake.
Kikosi cha Yanga leo kilimisi beki wake wa kulia Djuma Shaban. Unahisi pengo lake lilionekana siku ya leo?
Yanga ni timu kubwa brother. Yanga ni timu kubwa na ukubwa wake ndio unadhihirishwa kwenye mechi kama hizo. Ni mechi tough match, mechi kubwa ambayo inahitaji matokeo na inahitaji watu wa maana ambao wataweza kukipiga zaidi kwenye dimba kwenye hili. Umeona leo tumeweza kumtoa Khalid Aucho na hakuna uwezo kimeharibika. Djuma Shaban, watu wamesahau, ndio unanikumbusha hapa kwamba Djuma Shaban Soda ya Bemba, mwanajeshi wa Bemba, ni kwamba hakuwepo kwenye mchezo. Mimi nilisahau, Maana sikuona chochote, maana naona yani Yanga anayetoka anayeingia ni moto ule ule. Hiyo ndio maana ya timu kubwa, timu yenye kikosi kipana, ndio maana yake hiyo brother. Hakuna porojo porojo, hakuna mbambamba hapo. Yaani swala liko wazi kabisa, limenyoka ili hapa ili.
Historia inasema takriban miaka 20 klabu ya Yanga haijashiriki makundi, na siku ya leo kwamba imeweza kuvunja historia na imeweza kushiriki makundi. Naiona wapi Yanga baadaye, Yanga inayofuata kwa msimu unaofuata, ama naiona wapi Yanga kwenye makundi?
Hizo historia ni za kwao. Sisi mara ya mwisho tunaingia makundi shirikisho ilikuwa mwaka 2018 kwenye klabu bingwa, ndo tuna muda mrefu ambao hatujashiriki makundi, ndio hususan inaweza kufika miaka hiyo. Lakini kuhusu swala kufika makundi kwenye CAF Champions League, sisi tulifika shirikisho mwaka 2018 mara ya mwisho, tukiwa na Pyramids. Tukiwa na Pyramids, I mean, tulifika 2018 tukacheza makundi tukatoka. Umeona bwana. Kwa hiyo sisi sio kwamba ndo mara yetu ya kwanza kufika makundi kwenye shirikisho, tulishafikaga ile, isipokuwa kwamba kwa kipindi fulani kwa miaka takriban kama minne mitatu hivi ndio tumekuwa hatujaingia.
Mechi ya kwanza ambayo mlicheza kwenye uwanja Benjamin Mkapa mliweza kutoa suluhu, kwa maana kwamba kutokufungana, lakini leo mmeweza kupata ushindi. Mpira wa Yanga upoje tofauti ya mpira wa Yanga wakiwa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania?
Sisi ni timu kubwa, na kama ni timu kubwa tuna mbinu tofauti tofauti ambao benchi la ufundi likiongozwa na kocha Nasri Nabi Mohamed wanaangalia ni kwamba game hii inatakaje, approach ya namna gani tuingie nayo ili tuweze kupata ushindi katika game gani. Kwa hivyo tunashukuru Mwenyezi Mungu, kocha aliona makosa yake, aliona ni wapi kuna madhaifu na akayafanyia kazi kwenye mbinu tofauti tofauti, na alhamdulillah tumeibuka na ushindi, tumeibuka kidedea na tunapita kwenye hatua inayofuata.
Tutarajie nini kwenye hatua inayofuata makundi, kwa maana kwamba wapinzani, amini kwamba washabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga watarajie nini kutoka kwenu?
Kama ilivyo ada, tulianza playoff ya kwanza, tukafuata playoff ya pili ambayo imetufikisha hatua ya makundi, na baada ya hapo tunachofuata baada ya hatua ya makundi kama inavyoeleweka ni 16 bora. Baada ya 16 bora tutatinga robo fainali. Baada ya robo fainali tutaingia kwenye nusu fainali, kisha fainali.
Wapinzani wenu leo wamecheza na wameweza kutoa sare, kwa maana kwamba wamepata pointi moja, wameshindwa kupunguza mlima wa pointi ambao mliokuwa nao mwanzoni. Una kauli gani juu yao kwa baada ya mchezo wa leo?
Mpira wa miguu ndivyo ulivyo, na matokeo matatu, kushinda, kusare na kufungwa. Kwa hivyo wakubali matokeo, wajipange kwa wakati mwingine, inshallah na wao watakuja kufanikiwa, watacheza vizuri na watapata matokeo, wasubiri kwa awamu nyingine, kwa sababu mpira una matokeo mengi. Najua itakuwa imeumiza sana mashabiki wao, lakini ndivyo hivyo hivyo, sisi tunahitaji kuwapa furaha mashabiki wetu.
Yes, bwana, hiyo ni ilikuwa sauti ya moja ya watu wa karibu kabisa ambao wapo kwenye klabu ya Yanga na wapo nchini Tunisia usiku huu, akiwa anazungumzia mchezo jinsi ulivyotokea na mambo yote ambayo kama ulivyoweza kusikia, na ukiwa kama moja ya wafuatiliaji vizuri kabisa wa YouTube channel yetu, fanya kama naangusha maoni yako hapo ukiongea lolote ambalo litakuwa linahusiana na vitu ambavyo tumevizungumza, ama ukiwa kama shabiki wa Yanga jaribu kuongea jinsi gani kwamba umeguswa na ushindi wa leo. Tuambie kwamba una comment kutoka wapi, unaitwa nani, na mwisho kabisa itakuwa umefanya jambo la msingi zaidi. Na hata pia ukiwa shabiki wa Simba jaribu kutuambia kwamba umeguswa vipi na ushindi wa klabu ya Yanga siku ya leo. Mwisho kabisa nikukumbushe, kama umetazama hii video alafu umesahau kusubscribe, usisahau kusubscribe. Hii ni Nyundo TV.